Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with entertainment news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kuhusu Mama Amara, yani Paula wa Kajala. So sasa hivi Paula anaendelea vizuri sana na imeonekana pale kwa kurudi mtandaoni na kuonesha kwamba she is still the mom of the year. Baadhi ya picha na video zinaonyesha kwamba kupata mtoto sio mwisho wa maisha bali ndio mwanzo wa maisha mengine mapya. Paula ameonyesha inspiration kwa wasichana au mabinti wa kike kwamba kuwa na mtoto ni mmoja kati ya mafanikio pia, na maamuzi yake ya kupata mtoto katika umri mdogo is not that bad, kwa sababu we all know kwamba ni wasichana wengi wa kike huwa wanaogopa sana kuwa na mtoto katika umri mdogo. Kama mfano hai, Paula ana miaka 22. Kwa hiyo wengine huwa wanahofia kuzeeka, wengine huwa wanahofia kuitwa mama, wengine huwa wanaogopa rangi zao za ngozi kubadilika kuwa mbaya, wengine kunenepa, miili kuwa mibaya. So yani ndio hivyo, Paula ameprove kwa jamii kwamba kuwa na mtoto katika umri mdogo is just one of the among big achievements. Sasa wengi waliposikiaga Paula ni mjamzito walidhaniaga kuwa hapo ndio itakuwa mwisho wa Paula wa Kajala, especially katika urembo wake, kwamba atakuwa na muonekano mwingine wa kimama. Sasa Paula ameweza kuachia baadhi ya picha na video kwenye mtandao wake wa Instagram hata TikTok akiwa katika sehemu mbalimbali, ambapo ukiangalia vizuri urembo wake umeongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi. Yaani kiufupi Paula ni mzuri jamani. Picha hizi amekuwa akiweka katika kipindi cha kumlea binti yake Amara. Saizi tayari mtoto huyu yani Amara anaelekea miezi 6, na katika hiyo miezi yote 6 Paula amekuwa akila bata kama kawaida yake. Na hii imeonekana pale ambapo amekuwa akienda sehemu za starehe kama alivyokuwa akienda zamani, na akaweka picha hizi kuonyesha urembo wake uko pale pale. Na yeye mwenyewe kwenye caption kaandika, mashabiki wachague ni picha gani zaidi iliyowavutia. Na hii ni tokea alivyojifungua hadi sasa. Kwa kweli watu wengi wameshangazwa. Wengi walitegemea Paula atakuwa mshangazi, lakini wamepigwa na butwa kutokana na picha alizoposti. Na inaonekana msanii wa Bongo Flava Marioo anamtunza vizuri binti huyu, kwa sababu Paula yule wa kipindi kile kaongezeka maradufu zaidi. Hata Kajala ameweza kuthibitisha kwenye comments akiweka kopa kopa, ameziongeza nyingi tu. Tunakumbuka kwamba Paula alimwambia mama yake Kajala kuwa Omari, yani msanii Marioo, ndio chaguo lake yeye na wala hatamchezea, sababu mama yake Kajala aliogopa kuwa mtoto wake Paula atachezewa. Maana ni kawaida sana ya wasanii maarufu kutake advantage ya wasichana na kuwapotezea muda. Na pia mama yake labda alidhani kuwa Marioo alikuwa anamtaka kwa ajili ya kiki, kupata trending ili mambo yake yaweze kwenda kimziki. Lakini from all that mambo yanaonekana kwenda vizuri sana sasa hivi. For more entertainment news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.